Mama ndakutakiriza kweli ndakubembeleza kaisiki sisa. Habari. Ah, ujue nimeanza kukucheki toka unatoka kule mpaka unafika hapa. Nikaa najiuliza sister anaenda Sinza au Tabata?
Yaani nilikotoka huko sielewi na huko nakokwenda hata sielewi naenda wapi.
Ah, sasa mtoto wa kike na mabegi usiku na mapanga vipi tena?
Yaani ili begi lina story ndefu sana. Alafu mwanangu, unavyoona hapa mazingira sio rafiki, siwezi kukupa story ya ili begi.
Ah, kwani ili begi lina hela?
Mimi mwenyewe sielewi kama lina hela au lina chochote, mwenyewe sielewi.
Ah, ukisikia zala mentali ndo ilili begi itakuwa na esi dola. Unaweza ukashangaa unamchukua unampeleka geto nini, unafakanyua mtoto anakuelewa na dabangula anakupa begi.
Sikia nikwambie kitu. Kwani wewe hauna mazingira yote yani kama guest hivi au ghetto kanipeleka afu nikakupa story ya ili begi?
Mbona mi geto ninalo, yani hata ukitaka ulewe afu zikuelemee nichape kidogo nini ndabangule nifyakanyue fresh tu yani be humble.
Jambo.
Eh, sikia, beba begi kwangu pale twenzetu tukalicheki.
Kwa hiyo uko unasemaje? Pale.
Eh, ukanipe hiyo story.
Poa.
Unakuta ulikuwa na date na tajiri nini mmeachana. Ah, sema sema una kashepu ka 3,000. My sister, sikia, hebu mwaga hizi hela hapa tu tujiokotee mihela.
Yaani huwezi amini. Yaani humo ndani hamna hela, hamna chochote.
Si uliniambia kuna mihela humu?
Hamna hela babu. Alafu katika kitu ambacho mimi nakichukia katika hii dunia, mimi sipendi wanaume.
Hmm?
Mimi wanaume siwapendi, naona kama mbwa. Kwa sababu mimi kama leo nimetoka hapa nimeenda kwa mtoto mmoja hivi huko kati. Nimefika pale ghetto mimi nikajua baba ana TV, ana deki, ana redio, kwa sababu mimi siwezi kukaa bila kuiba. Nafika pale dogo chumba chake kiko empty, hakina chochote. Nimechukia. Afu ana hata hela. Eti ananiambia tulale. Uweze amini mimi nimemsubiria alivyolala tu alivyofloat. Humu unajua humu kuna vifaa. So unaona ile panga hili?
Mm.
Kuna visu, kuna msumeno kasoro bunduki tu ndo sina. Oya nilimchoma mabisu, bisu la koromelo, lingine likatokea sikioni. Isagagi masiara kabisa kwenye hilo swala. Mimi wanaume hawanitanii yani. Yaani mimi ukizingua yani nakupezeza chembe. Yaani mimi sipendagi masiara kwenye kazi zangu yani.
Aha, kwa hiyo ukiendaga kulala kwa mwanaume lazima umuibe.
Yaani mimi nikienda kwa mwanaume wote lazima nimuibie. Alafu kitu kingine, yani mimi nina hasira hapa nilipo. Unajua kuna mwanaume alinizalisha alafu akaniacha na mtoto. Yaani nikikumbuka ile story damu yangu inachemka. Yaani natamani hata nikukamata wewe, nikamate sehemu zako za siri nizishike kama nizitafuna nizile. Au macho natoboa toboa macho, yani natoboa toboa macho. Ndio kawaida yangu.
Sikia sister, sister. Ona, mi ngoja nikusindikize basi, labda pengine ulikuwa unaendaenda hivi. Maana mi hapa nataka nilale, si unajua tena.
Sikiliza wewe usijali. Kwa sababu wewe tumekutana njiani afu unijui sikujui. Mimi nimekuchukulia kama mwanangu. Huu sasa hivi usiku mimi siwezi kutoka sasa hivi. We, vipi wewe lala tu. Nionyeshe tu bafu liko wapi nikaoge.
Mm. Unataka kuniibia wewe. Sikia sister yangu, mi naona tu nikusindikize. Sasa haina haja hiyo ya kunanii. Maana wewe si umesema unaibiaga wanaume wote. Mi humwezi hata mna cha hata cha kuniibia.
Sasa mimi nimekupa story kwamba naibia, lakini so we kama vipi we lala, we pumzika, we lala usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi niko hapa, mimi hapa siondoki.
Sasa si nakusindikiza tu, kukucha wapi nakusindikiza?
Mpaka kukuche. Ah, mimi sitaki kusindikizwa. Mimi sitaki kusindikizwa. We lala, kuwa na amani, kuwa na amani. Lala tu, lala tu.
We, naenda kwa mjumbe. Hiyo niibia naona naenda kwa mjumbe.
Sasa unaenda wapi?